Mlivyo baada ya mafunzo na baada ya matarajio kukamilika, ni kwa kiasi gani mnafikiri itakuwa ni mchango mkubwa na ni msaada kwa wadau mbalimbali wa filamu? Nazungumzia maproducer na wenyewe wale wa kwa walaji. Mshawahi kufikiria kutafuta pengine kuangalia mrejesho kutoka kwa walaji? Mkiondoa nyinyi ambao tunaweza kusema kama by professional, unajua kwamba ukiangalia filamu unajua hapa kuna kosa moja mbili tatu. Kwetu sisi ambao ni walaji, kwamba mimi nikiangalia siwezi yani kwa mbali kwa kosa ambalo linaonekana kirahisi naweza nikajua hapa kuna kosa zaidi. Mshawahi kufikiria ama kufikiria kutafuta mrejesho kutoka kwa walaji wa kawaida kabisa huko kwenye jamii zetu, baada ya nyinyi mafunzo haya kuwatoa na jitihada zenu mbalimbali ambazo mnazifanya?
Bado hatujafanya ile officially, lakini tunafanya tunasema unofficially. Kwa maana gani? Tunaangalia matokeo ambayo yanatokea, lakini pia kuna watu ambao wanatupigia simu kutupatia mrejesho, lakini ile officially kuunda timu iende ikafanye tathmini bado sijafanya, lakini labda hii sasa inaniamsha kwamba inaniambia nikafanye hivyo. Lakini sasa nasema kwamba unofficial kwa sababu gani? Kwa kipindi hiki cha karibuni tumeona jinsi gani filamu zetu zimekuwa zinashinda tuzo huko nje ya nchi. Ina maana gani? Ina maana kwamba filamu zetu zinazidi kuboreka, na kwa sababu mafunzo haya tumeanza kuimarisha miaka miwili mitatu iliyopita, kama miaka miwili iliyopita ndio tumeanza kuyatoa na kuimarisha zaidi. Si kwamba hayakuwa yanafanyika huko nyuma, yamekuwa yanafanyika na kumekuwa kuna filamu bora ambazo zilikuwa zinatoka, lakini tumeyaboresha zaidi kama miaka miwili iliyopita, na sasa matunda yake ndio yanaonekana leo kwamba kuna filamu ambazo sasa hivi zinapita katika platform za kimataifa. Kwa mfano, filamu ya Vuta Nikuvute, naongelea hizi za hivi karibuni. Filamu hii imetengenezwa na Amir Shivji. Filamu hii kwanza ilipata nafasi ya kuzinduliwa katika tamasha kubwa zaidi duniani inaitwa TIFF,